Kwa sasa utengenezaji wa album ama uandaaji na maandalizi ya album kwa wasanii wa Kitanzania umehamia South Africa. Tumewaona wasanii Mabantu, tumemwona Young Lunya, Marioo, Darasa, Nandy na wasanii wengine tofauti tofauti wakiweka kambi yao nchini South Africa katika maandalizi ya album. Lakini pia msanii ambaye anawakilisha vizuri Tanzania Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa ana zaidi ya siku 3 akiwa South Africa pamoja na mwandaji wa muziki Tanzania S2Kizzy, na wakiwa wamechukua nyumba na inasemekana kwamba Diamond Platnumz atakaa zaidi ya mwezi mmoja ama mwezi mmoja akiwa hapo ama akiwa huko nchini South Africa katika maandalizi ya ujio wa albamu yake mpya. Na matukio mengine ambayo yaliyoendelea huko South Africa ni kukutana na familia yake ambayo iko huko South Africa, ni mama watoto wake wawili Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Sasa story jana imekuwa kubwa. Hii ni baada ya meneja wake Sallam SK kuposti picha akiwa katika ndege, lakini Diamond kupitia Insta story yake akaweka emoji za kushukuru, akaandika alhamdulillah, na kuna baadhi ya video clip zinazoonyesha private jet, yani ni ndege binafsi. Sasa story watu wanaanza kuunganisha dot kwamba huenda msanii huyo wa kizazi kipya amenunua private jet, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akiviongelea mara kwa mara kwamba anatamani angevimiliki kutokana na gharama ambayo anatumia katika safari zake za kwenda nje ya Tanzania kufanya performance na shughuli zingine za kwake za kimuziki na kibiashara zaidi. Sasa hili swala limekuwa kubwa na kuna watu washaanza kupiga mahesabu kwamba ni wasanii wangapi barani Afrika ambao wanamiliki hizo private jet. Tunamwona Davido, tunamwona Wizkid, P Square, lakini Diamond watu wanamjumuisha, ingawaje hakuna confirmation yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba ni kweli ameweza kununua private jet ama la. Hizo video clip zinaonekana kupitia page mbalimbali, na kuanzia jana saa 3 usiku hizo video clip na hizo rumors ndizo ambazo zilianza kuwa ama zilianza kukiki kwamba huenda msanii wa kizazi kipya Nasibu Abdullah almaarufu kama Diamond Platnumz ameweza kununua private jet. Yote kwa yote, tusubiri confirmation yoyote kutoka kwake ama kutoka kwa meneja wake Sallam SK, kutoka na wote hakuna mtu aliweza kuzungumza wala kunyosha maelezo kwamba ni kweli wamenunua private jet, ni kweli Diamond Platnumz amenunua private jet. Na kama itakuwa ni hivyo basi congratulations kwake, kwa sababu atakuwa ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania kufanya kitu hiko, lakini pia msanii wa kwanza kutoka East Africa kufanya kitu kama hiko, kitu ambacho hakikuwahi kufanyika, na pia itakuwa ni kitu ambacho kitawapa moyo vijana na kuaminisha kwamba kila jambo linawezekana, na kupitia yeye.